Karibu sana mpenzi mtazamaji wa kipindi kipendacho cha Nimpende Nani, kipindi ambacho tunapata fursa ya kuwahoji watu mbalimbali ambao wametangaza nia ya kugombea kiti cha urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Basi na leo ninaye mmoja katika wanaowania nafasi hiyo na nitakwenda kumhoji maswali kuhusiana na ajenda hiyo. Basi bila kupoteza muda, ni mimi mtangazaji wako Alphonse Mowowo na kukaribisha. Karibu sana Bwana Bright Mng'aro. Ni kitu gani kama kijana kilichokusukuma kutaka kugombea kiti cha urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
Naiona Tanzania nchi ambayo mwanafunzi mfanyakazi anaweza akaenda kazini kwa kurelax. Anaweza akaingia kazini akasahau purukushani zinazompelisha katika utendaji wa kazi. Kusukumwa sukumwa, kulalamika, kuamka asubuhi mwanafunzi hapo anakuwa si rahisi kufaulu mtihani wake. Naiona Tanzania ni nchi ambayo leo hii mfanyakazi anaweza kaenjoy pamoja na mwanafunzi.
Nini mkakati wako kuikuza elimu hapa Tanzania?
Mkakati wa kukuza elimu Tanzania ni nchi ambayo kwanza Tanzania ni nchi ambayo inawezekana kabisa wanafunzi na wafanyakazi wakaenjoy. Na hii itasaidia mfano kwa kuanzisha treni la umeme, treni ambalo litakuwa linasaidia kutoa huduma mbalimbali. Mbona simple tu.
Treni? Hizo treni unasema utaweka huduma mbalimbali. Ni kama zipi hizo huduma?
Treni la umeme lenye bafu momo ndani. Kwa hiyo inawezekana mtu ametoka nyumbani kwake hajaoga, amefika pale, inawezekana kabisa kuna mataulo mule kutoka Denmark, Marekani, mataulo ambayo yataweza kuwasaidia watu. Naiona Tanzania ni nchi ambayo yani mtu anaweza karelax, akanywa chai, akapata breakfast ndani ya treni, mwanafunzi akapata pipipipi, soda, chai, vitu ambavyo vitampelekea yeye kufaulu mtihani wake.
Bwana we.
Akifika kule anasoma kwa jitihada, kwa kujihakikisha kwamba hawezi kupata stress za aina yoyote.
Okay, kwa kuwa muda umetupa mkono, hebu mwisho mwisho hapa, unawaambia nini Watanzania kuelekea uchaguzi wa mwaka huu?
Naiona Tanzania ni nchi ambayo leo hii wanaweza kutumia rasilimali zao vizuri katika kuimarisha uchumi wao, katika kuimarisha utendaji kazi wao, katika kuwasaidia wanafunzi wasisukumwe sukumwe kwenye magari, wafanyakazi wasipoteze kiwi zao zenye gharama. Naiona Tanzania ni nchi ya kurelax. Hamna haja ya kusukumana, hamna haja ya kuchelewa kazini, hamna haja ya kuchelewa shuleni. Mbona simple tu. Suluhisho ni treni la umeme, na mnichague mimi kwa sababu ni kijana mwenzenu. Inawezekana, simple tu.
Asante sana, asante sana mgeni wetu. Mpenzi mtazamaji, kama mlivyomsikia ndugu yetu hapa na ahadi zake nyingi nyingi nzuri nzuri, na kwa kuwa muda umetupa mkono, kumbuka kipindi hewani kilikuwa Nimpende Nani. Lakini wewe kama ni Mtanzania usisahau kutumia haki yako ya kupiga kura tarehe 25 mwezi huu. Tuwahoji, tuwapime, tuwachuje. Basi sina la ziada. Kumbuka sio mwingine ni yule mtangazaji wako yule yule Mr. Alphonse Mowowo.